Wakati mashabiki hao wakisusa na kuelekea nyumbani, sisi tunarejea zetu uwanjani na tunazungumza na makocha wa timu zote mbili kuona mchezo ulikuwaje kiufundi. Freddy Felix Minziro, kocha wa Kagera Sugar, huyu timu yake imeibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mabao ya Amza kipindi cha kwanza, lakini pia Obrey Chirwa pamoja na Mbaraka Yusufu wakifunga kunako kipindi cha pili. Unaweza kusema ilikuwa ni siku mbaya kwa mlinzi Hassan Kapona wa Tabora United kwa sababu hakuwa katika kiwango bora hii leo. Na kumbuka mchezo uliopita John Noble alifanya makosa dakika za mwishoni. Leo hakuanza, lakini leo unaweza kusema Hassan Kapona ilikuwa ni siku mbaya kwake kazini hii leo, hakuwa na kiwango bora. Magoli yote yamepita katika eneo lake, japo timu nzima haikucheza vile ambavyo wamekuwa wakicheza siku zote. Tunazungumza na Fred Felix Minziro. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Hata vijana wangu waulize, kuna siku niliwaambia kwamba mechi hii, wacha mechi hii, mechi ya Mtibwa, mechi ya nani, JKT, tulikosa magoli mengi sana. Lakini nikasema kuna siku mtu atakayeingia kwenye Yanga zetu atakula goli nyingi. Na leo yametimia, hatimaye tumepata ushindi mnono.
Mwalimu, umetengeneza magoli mawili kupitia Franks, magoli mawili na moja limetoka katika eneo la katikati. Ni weakness ambayo ulibaini mkaifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi kuelekea kwenye game hii ama nini?
Cha kwanza kama nilivyokuambia kwamba vijana wangu wamekuwa wakifanya movement nyingi sana ndani ya uwanja, especially kwenye ateka. Wanafanya movement nyingi, wanatengeneza goli nyingi, lakini tulikuwa tukikosa magoli. Na leo yamejirudia yale yale, wamefanya movement nyingi, hatimaye leo goli zimekubali.
Na umecheza chini kwa muda mwingi mwalimu, ilikuwa ni plan kwa maana ya kuwavuta opponent wako ama ilikuwa nini?
Ni kweli kama unavyosema uko sahihi. Ni kwamba tayari already tumetoka tukiwa tayari mkononi tuna pointi moja. Tabora wana pointi moja. Kinachofuata ni nani atakayeweza kupambana vizuri apate point alama mbili. Na hiyo vijana wangu wamekubali kufuata yale ambayo nimewambia. Wasikubali kwenda kuwafuata kule wakiwa kwenye eneo la kwao. Na tumerudi chini, tumepanga plani yetu na mwisho Tabora United amekubali kutufuata hivi tunavyotaka tucheze.
Tupo na kocha msaidizi wa Tabora United Masud Juma Irambona. Ni nini shida hasa mpaka Tabora United imepoteza magoli 3-0 katika uwanja wao wa nyumbani, ikiwa ni kipigo kikubwa cha pili katika uwanja huu baada ya kile cha Simba cha magoli 4-0?
Maandalizi yetu mabovu kabisa, na yani hamu ya kucheza leo ilikuwa hakuna. Yani kawaida hamu ya mpira inakuja kwa vitendo, haiji kwa maneno. Ya kwetu ya leo ilikuwa kwa maneno, ilikuwa kwa vitendo.
Mwalimu, aina ya magoli ambayo mmefungwa magoli mawili kupitia Franks ya kushoto first half na second half mmefungwa yes, kwa Frank ya kulia.
Kushoto, kulia. Kulia yetu.
Lakini pia goli jingine limefungwa kwenye eneo la katikati. Ni kwamba kulikuwa kuna shida kwenye idara yako ya ulinzi kiasi kwamba kushindwa kutambua aina ya mshambuliaji kama Obrey ambaye wanakutana naye.
Sio sema eti Obrey alikuwa vizuri, sisi tulikuwa vibaya. Wakati wewe defense unakuwa vibaya, lazima striker anatumia ule wakati mbovu wako. Mshanisikia? Tulikuwa vibaya, hata tukubali kama tulikuwa vibaya. Tuseme maneno mengi. Mimi nafikiria tuna game ya kufuata, acha tuandae hiyo tuone kama tutakosoa makosa tulifanya.
Wakalili dakika ngapi?